Karibu kwa taarifa zetu. Mimi ni Mashirima Kapombe na mtangazaji wetu wa ishara ni William Sila. Wanawake kaskazini mashariki mwa nchi bado wanatatizika kupata huduma za uzazi wakati wa kujifungua. Mwanahabari wetu Hamza Yusuf alishuhudia kuteseka kwa mama mjamzito kaunti ya Garissa kabla ya ambulensi kufika na kumpeleka hospitalini, huku familia yake ikihofia kuwa kujifungua kwake kungemsababisha apoteze maisha yake.
Sauti ya kuogofya inayodhihirisha ujio wa mauti ni hali niliyokumbana nayo katika eneo la Morodhilei, kaunti ya Garissa. Fatuma Budhul ni mwanamke aliyejaliwa na watoto wanne. Wakati huu pia ana ujauzito ambapo umetimiza kipindi cha desturi cha miezi 9, kwa hivyo wakati wake wa kujifungua umefika. Jamaa na marafiki walikusanyika kuokoa maisha yake, lakini hapa ilibainika kwamba walikosa njia za kusitiri maisha ya anayejifungua. Mbali na kujisalimisha kwa Mola, Farah ambaye ni mmewe kamwe hawezi kuficha machungu, kwani anahofia kumpoteza mkewe.
Marka dhibaatooyinka aad bay u fara badanta wax.
Kwa kawaida tunalalamika kwa serikali ya kaunti kila siku, lakini hatupati majibu ya kuridhisha.
Mimi nasikia mbaya, mimi nasikia mbaya kama mimi ni kiongozi yao na sina uwezo wa kumsaidia, nasikia kwa uchungu.
Mwaka jana tulishuhudia kisa cha mwanamke mwingine akiaga dunia baada ya kujifungua na kukosa mhudumu wa afya katika eneo hili kame la kaskazini mashariki.
Mtazamaji, ni jambo la kuhuzunisha unapoona mama kama huyu akiwa anapitia shida wakati wa kujifungua na hakuna wa kumsaidia, kwa sababu katika eneo hili tunakisiwa kwamba hakuna gari ya kusaidia wakati huu wa dharura, pia hakuna hospitali.
Saa 7 mchana juu ya alama, baada ya kupata ripoti ya kuwepo kwa wanahabari, gari la dharura limewasili. Kilichonishangaza ni kwamba hakuna daktari aliyeandamana na dereva. Kwa hali mahututi na ya machungu, Fatuma alikimbizwa hospitali huku wenyeji wakisubiri taarifa ya motisha. Nilizungumza na mwakilishi wa kike kaunti ya Garissa, Shukran Hussein, ambaye alisema si jukumu lake kushughulikia masuala ya afya. Aidha, Shukran alilimbikizia lawama serikali ya kaunti ya Garissa.
Tunasema county government wakuje mashinani, wawache kukaa Garissa, wanakaa Garissa, wakuja mashinani na wasaidie wananchi hapa nyumbani.
Jinsi hali ilivyo, yaelekea kwamba wanyonge kama Fatuma wataendelea kuomba heri njema hadi wakati kilio chao kitasikika. Hamza Yusuf, KTN Leo, eneo la Morodhilei, kaunti ya Garissa.
Na moja kwa moja tuvuke boda sasa. Uchaguzi mkuu nchini Uganda umefanyika leo huku wengi wakisubiri kwa hamu kujua ni nani atatangazwa mshindi haswa katika kinyang'anyiro cha urais ambacho kimewavutia wagombezi wanane. Mwanahabari wetu ambaye yupo Uganda kwa sasa, Lofty Matambo, amesema hesabu ya kura imeanza punde baada ya upigaji kura kumalizika saa 10 alasiri. Hebu sasa tuungane naye moja kwa moja akiwa mjini Kampala.
Naam, asante sana mwenzangu studioni. Bila shaka kutoka jijini Kampala, hiki ni kituo cha kupigia kura cha Namuwongo Community Hall, ambapo kama unavyojionea watu bado wamefurika sisisi, wapigaji kura hawa ambao wamejitokeza kutoka mida ya 11 asubuhi, lakini hadi sasa wengi hawajapiga kura. Na kusema kweli hiki ni kipute cha kuwania urais tuseme, ambacho kinatajwa kuwa moto zaidi kuliko vile vingine sita vilivyowahi kushuhudiwa hapa nchini Uganda tangu kujipatia uhuru mwaka 1962. Kumbuka ni kinyang'anyiro ambacho kimewavutia wagombeaji wanane, na nyuma yangu niko na wapiga kura ambao wako hapa, wacha nizungumze nao wanielezee hisia zao ni zipi. Kumbuka uchaguzi huu umecheleweshwa kwa takriban saa 3.
From what has been happening during campaigns, it is choreographed in such a way that where President Museveni knows that the opposition is strong, he tries to deploy military, he deploy crime preventers and all that. So since morning, these people came here, including me.
Up to now, we are supposed to start at 7. Now it is coming almost the closing time, which is, but up to now, and we are told, I listened from KFM, which is a radio for Monitor Publications, that Wakiso district and Kampala, since up to now, they have not received their ballot papers. Right now, you can see behind people are trying to fight. Most of them have run away.
So mmoja wa wapigaji kura milioni 15.2 ambao wamesajiliwa wanatarajiwa kupiga kura, lakini bado wanaelezea mafadhaiko yao. Wacha tuzungumze na wa mwisho binti. Can you speak Swahili? What is your name?
English. My name is Chanpara Shamsa.
Chempora Shamsa.
Shamsa. Yeah.
Tell us, Shamsa, at what time did you come to this polling station, community hall, and have you voted now?
I came at 6:45 because my granny had sent us here. We came together with her. But unfortunately, we waited until 9. Nothing has happened. And the only thing we saw was chaos. Yet the Electoral Commission offices are just near here, but nothing is going on. And they've just brought the what? The ballot boxes. At first, they brought empty ones. What does that mean?
Okay. What do you want people of Uganda this time round?
We just want change and we need peace. Our country has been in peace and we need to go on like that.
Thank you very much. Wa kesho, kama sijakosea jina lake bila shaka, pia naye akitoa mafadhaiko yake, lakini wanasema baadhi wanataka mabadiliko, wengine wanataka mambo tu yawe shwari na amani. Kumbuka hapo awali kumeshuhudiwa vurumai katika barabara ya Wakisho katika jiji hili la Kampala, ambapo mamia ya vijana wamejitokeza na kuziba barabara wakilalamikia kucheleweshwa kwa hatua hiyo ama shughuli hiyo ya kupiga kura, ambapo maafisa wa usalama wamekuwa na muda mgumu kuweza kuwatawanya na kuhakikisha kwamba hali inarudi shwari. Vile vile kupitia kwa halmashauri ile ama mamlaka yale ya mawasiliano nchini Uganda imepiga marufuku matumizi ya mitandao yote ya kijamii ikiwemo Facebook, Twitter na WhatsApp, hivi kwamba pia kumekuwa na malalamishi mbali na kukatazwa kwa wapigaji kura kubeba simu za mkononi katika vituo vya kupiga kura, ikitajwa kuwa hatua moja ya kuweza kudhibiti labda hali ya kusambaza habari mapema na fununu za hapa na pale, lakini hayo yote wapigaji kura wameweza kuyalalamikia. Kumbuka kiongozi yule wa tume hii ama mwenyekiti wa tume Badru Kiggundu ambaye ndio mwenyekiti wa tume ya uchaguzi hapa Uganda, vile vile alitangaza jana kwamba yuko tayari kukabiliana na yeyote ambaye atakuwa anafanya mawasiliano kwa njia isiyo stahili, na kutangaza kwamba wapigaji kura hawataruhusiwa kukaa karibu na vituo vya kupiga kura punde watakapoweza kupiga kura zao. Basi tuko kutoka nchini Uganda, tutakuwa tunakuletea mtazamaji hali kama zilivyo hadi kuhesabiwa kwa kura hizi, tukitaraji kwamba katika kipindi cha saa 48 kama ilivyotangazwa na tume ya uchaguzi hapa Uganda, basi tutakuwa tunajua matokeo haswa ya rais. Kumbuka uchaguzi ni wa rais, uchaguzi wa wabunge na vile vile wabunge wa kike wa wilaya. Chaguzi tatu hizo ambazo tunatarajia kwamba tutakuwa tunakuletea majibu yake moja kwa moja kutoka jijini Kampala, Uganda. Mimi ni Lofty Matambo.
Mtazamaji, tutarejea nchini Uganda katika sehemu ya pili ya taarifa za KTN Leo kwenye KTN News ili tuweze kukujuza yatakayokuwa yanajiri wakati huo. Kwingineko basi, tukirejea humu nchini, gavana wa Bomet Isaac Ruto anahusika pakubwa kwenye kampeni za useneta katika kaunti ya Kericho, na sasa anadai kwamba huenda muungano wa Jubilee ukabwagwa kwenye uchaguzi huo mdogo. Ruto ametoa kauli hizi wakati ambapo naibu rais William Ruto amefika Kericho kumpigia debe mgombeaji wa Jubilee Aaron Cheruiyot kunradhi. Jeff Kirui amefika Kericho hii leo na sasa anaarifu.
Kwenye mkutano wa jana wa naibu rais William Ruto na washikadau wa Jubilee, baadhi ya watu ambao walihudhuria mkutano huo walitoa lalama kwamba serikali ya Jubilee imewatelekeza.
We are happy that wananchi were able to tell him very clearly that his MPs are lost. His MPs are not in touch completely. And we've been telling them that for the last 3 years.
Vile naibu wa rais alikuja, ninashukuru, isipokuwa alichelewa kwa wakati ambao angekuja. Amekuja kama mambo imeharibika tayari.
Maziwa imemwagika na iwezi choteka, sitaki kudanganya yeye.
Wafuasi wa Jubilee kwa upande wao wana matumaini kwamba mgombea wao Aaron Cheruiyot ataibuka mshindi, licha ya kwamba baadhi ya wanasiasa wake wamekiasi chama hicho, wakiwemo mbunge wa Nandi Hills Alfred Keter na hata gavana wa Bomet ambaye ameunga mkono chama cha KANU kinachoongozwa na seneta wa Baringo Gideon Moi.
Ushindi wa Cheruiyot si kwamba ni ushindi wa Kericho peke yake, bali ni ushindi mpaka kule juu kwa bunge. Tunataka vijana sasa waongoze. Wazee wametuongoza kwa miaka mingi na hatujaona mafanikio, lakini kwa sasa tunataka tuwaachie vijana waongoze.
Mbeleni tulisema vijana ni viongozi ya kesho, na sasa imefika wakati yao kuongoza.
Chama cha KANU basi ile imepanga mikakati ya mkutano wa hapo kesho, mkutano mkubwa utakaofanyika katika uwanja wa Kapkatet.
Tuko pamoja na Munya. What do you mean? Tuko pamoja, watu wa mashinani wote wako pamoja. All governors are on the same ideology. They are reading from the same page. Even the governors who don't talk, who are scared, are still on the same page.
Tuko hapa kukita kambi kuhakikisha kwamba tumekuletea taarifa hizo kwa kina. Jina langu ni Jeff Kirui kutoka kaunti ya Kericho.